Ni kaskazini magharibi mwa Tanzania. Hapa ni katika jiji la Mwanza, jiji la kando kando ya ziwa Victoria. Karibu katika makala maalumu inayoangazia juu ya ziara ya Bodi ya Ununuzi na Ugavi kwa vyuo vilivyopo katika jiji la Mwanza nchini Tanzania. Kwa niaba ya kitengo cha masoko na mahusiano kutoka PSPTB, msimulizi wa makala haya anaitwa Martin Nyoni. Kwa moyo wa unyenyekevu nasema karibu tuwe sote hadi tamati kwa siku ya leo. Bodi ya Ununuzi na Ugavi ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa bodi hii ndugu Godfrey Mbanyi imefanya ziara ya kikazi katika jiji hili ikiwa ni kutoa elimu kwa wanafunzi wa taaluma ununuzi na ugavi sanjali na matumizi ya mtaala mpya wa PSPTB, sifa za kuwa mwanachama wa PSPTB pamoja na kufanya usajili wa mitihani ya PSPTB. Mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Wataalamu Ununuzi na Ugavi Godfrey Mbanyi awali ameweka wazi adhma iliyowafikisha katika jiji la Mwanza.
Leo tuko jiji la Mwanza, tunazungukia vyuo vikuu na vyuo vya kati vilivyoko hapa Mwanza, hasa kuwatembelea wanafunzi wanaosoma masomo ya ununuzi na ugavi. Lengo la kuwatembelea ni pamoja na kwanza wawe karibu na bodi yao, kwa sababu hawa ndio wataalamu tunaowategemea. Wanapomaliza masomo yao vyuoni wanakuja kufanya mitihani ya bodi, lakini pia wanapomaliza masomo yao wanapaswa kuja kujisajili kwa ajili ya kupata vyeti vya usajili waweze kupata ajira na kazi zingine za ununuzi na ugavi. Sasa tunapokuja mahali hapa tunawaeleza taratibu namna gani, taratibu za kufanya mtihani, namna ya kujisajili, mitihani inakuwaje na masuala yote yanayohusu mitihani. Lakini pia tunawaeleza taratibu za usajili, kujisajili kama wataalamu na miiko yake, kwa sababu wale wote ambao wamesajiliwa wanakuwa chini ya Code of Conduct, Ethical Code of Conduct, yani ni taratibu za kimaadili za wataalamu wa ununuzi na ugavi.
Ziara hii imewachukua katika vyuo vitatu vilivyopo katika jiji la Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Awali milango ilifunguliwa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Campus ya Mwanza, kilicho kiasi kilomita 13 kutoka katikati ya jiji hili. SAUT, mahali panapozalishwa wataalamu wa ununuzi na ugavi waliopikwa katika mikono ya wakufunzi wabobevu katika sekta hii. Awali akifungua semina hii, mkuu wa idara ya ununuzi na ugavi kutoka SAUT Dr. Paul Gwalto alipata nafasi ya kumfahamisha mkurugenzi mtendaji wa PSPTB hatua zilizopigwa na idara hii na jinsi imekuwa ikishirikiana na bodi yake katika kujenga wasomi wa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Now, Mr. Executive Director, allow me to speak a little bit about the link between PSPTB and St. Augustine University. Again, on behalf of my colleague, the department, thank you for maintaining constant communication with us whenever we needed your intervention. And I will mention some few issues which we worked together with you recently. The first one, last year in April, we completed the registration of St. Augustine University as a tuition provider and examination center for professional exams in different levels. So this was completed in collaboration with you. I remember we had a number of communication. It took some time because of IT issues, but again, you assisted and this was completed. We are very grateful for that. And we have been conducting professional exams every twice a year. And as we speak, tomorrow we are commencing review classes for exams, which will take place in May. So tomorrow, the 15th of February, we are commencing our review classes. Again, on the same issue of collaboration between PSPTB and St. Augustine, we had a review of curriculum. Again, you sent us Mr. Haule, who is responsible for curriculum.
And I know Haule is also working with some other members at the board. We got your constructive comments and directives, and this was completed and we submitted our program to TCU. We are just waiting for final comments from them before we can start our reviewed program to implement. So thank you again for that.
Kwa upande wake, mdhibiti fedha wa chuo cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania SAUT Dr. Andres Nigusie, kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo, akatoa neno la ufunguzi wa semina hiyo.
And collaboration coming here, we have to say thank you very much, and you have to come always, because these people tomorrow, today, and yesterday, you work together. Thank you very much. I don't want to repeat what the head of department said, but the relationship is a very strong. And it has to be, because if the professional board, they cannot come and see it, the value and the quality of things, it will not be verified very well. In some places, in some situations, when the professional board, they come, the people, they consider them as a police to control their coming or to threat the people they are coming. That is a wrong concept. Those who think like that means they don't believe in the quality of the things. Those who believe and they accept the quality of things, the existence of the professional board, the visiting of the professional board, the working together with the professional board, they accepted with open heart and with great clapping a hand. Please clap a hand for them coming here. Always it's necessary to work. Don't be misled by the wrong concept. Because we know some people, we are a human being, some the right idea, some the wrong ideas, some the right concept, some the wrong concept. Therefore, if the people, they think like that, you have to understand them. Those people, they don't need the quality and they don't know even how to produce quality. But those who collaborate, work together, they love quality and they know how to produce quality. Therefore, you are welcome always, and head of department, keep it up, working together.
Wataalamu katika sekta ya ununuzi na ugavi wanahitajika sana katika taasisi za umma na zile za binafsi. Yote ni katika kuhakikisha makampuni yanafuata sheria na taratibu za manunuzi. Swala la maadili ni jambo lililotiliwa mkazo kwa kina na mkurugenzi Mbanyi, akisema ni vyema wasomi wa taaluma ununuzi na ugavi kuzingatia swala zima la maadili wanapotimiza majukumu yao.
Nyie ni vijana mnasoma. Kama taifa we have much expectation, tuna matumaini makubwa sana. The financial controller has said it very, very correctly, si ndio? I am standing in front of people who can one day come, one of them come to take my position. Imagine. Yaani mimi nakuja kufundisha mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi yangu. Si ndio? That's the reality. Lakini naomba niwaeleze ukweli. Niwaeleze ukweli. Hata ungepata first class. Hivi GPA ni mwisho ni 5.0 au 6.0? Unaweza kupata hata 6.0. Sasa yani hata upate 5.0 undergraduate, masters upate 5.0, if you are not ethical hutufai, si ndio? If you are not ethical, Hutufai as a nation. Tunahitaji vijana ambao wanaweza wakaaminika, wakawekwa kwenye nafasi mbalimbali na wakadeliver, waka bring positive changes to the nation. Ni nini kinachokwamisha vijana wengi? Shortcuts na tamaa.
Kwa upande wake, afisa masoko na mahusiano kutoka PSPTB Bibi Shamimu Ali Mde akawajuza washiriki wa semina PSPTB inafanya vipi kazi zake.
Kila kitu kinapoanzishwa kinapewa majukumu yake. PSPTB has a lot of functions, lakini the main function, there is four of them. The first one ni professional training and examination. Kazi yake mambo ya professional training and examinations. Tunatoa mafunzo mbalimbali kwa maafisa ununuzi na ugavi wa serikali na private sector, na tunatoa mitihani ya kitaaluma. Mnasikia mambo ya CPSP kama wenzetu wahasibu CPA. Nasikia nimemtiania bodi miguu, nimekamatwa. Ni moja ya majukumu tuliyokasimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa eh? Kwa hiyo hata na mafunzo kuenda kupata CPD hours ni majukumu ya PSPTB, sio vinginevyo. Pia PSPTB ni regulator of professional code of ethics and conduct. Ndio haya alikuwa anaongea mkurugenzi mtendaji kwamba ukifanya namna ambavyo ndivyo sivyo, ukiletwa PSPTB kuna kamati ya nidhamu itaangalia lipi linalotupendeza, tukushushie usajili, tukufutie au tukupeleke mahali pengine ukakae. Huko kule kwetu ni Segerea, eh? Huku sijui wanaita Butimba. Na tukasema pia tukutane Butimba. Ndio maana mtendaji mkuu kabla ya yote ameanza kuzungumzia mambo ya ethics. Taaluma hii kikubwa kinachoisimamia ni maadili. Unajua zaidi ya asilimia 85 ya matumizi ya serikali yetu ni mambo ya procurement. Procurement. Hicho kitu chenyewe umekalia hapo procurement, si ndio? Nguo ulizovaa procurement. Uongo? Leo kuna watu wana mambo ya Valentine, kuna procurement imefanyika, si ndio? Lakini na wale pia mnapo kuna procurement process, unapeleka mahari na nini? Wako wengi unafanya procurement, utafuta huu. Kuna vigezo unakuwa umeviandika. Kwa hiyo procurement jinsi ilivyo kubwa sana. Kwa hiyo maadili ni kitu muhimu kama alivyozungumza mkurugenzi mtendaji. Kingine pia tunaangalia ni professional, hii ni professional advisory board. Sisi ndo tunaishauri serikali na taasisi mbalimbali ziwe pia za binafsi katika masuala yote ya ununuzi na ugavi. Kwa hiyo lazima tufanye some research tuweze kuishauri. Kama alivyozungumza mkurugenzi mtendaji, kwa nini amepigwa yeye simu kwamba tunahitaji mkuu au mkurugenzi wa procurement wa wizara fulani? Lazima ndiye awashauri kwamba wizara hiyo mnadili sana na mambo ya procurement au mambo ya supply, kwa hiyo mnatakiwa mtu mwenye kaliba hii. Na sisi tukija hapa SAUT tukiangalia kuna gap sehemu fulani, tunashauri kwamba katika ajira inayofuata tunaomba mtuongezee watu hawa ili waweze kucapacitate watu wetu wa SAUT. Kwa hiyo msishangae labda kwa nini TANESCO labda watu wa supply ni wengi kuliko labda procurement, recommendations zinatoka PSPTB. Lakini pia tukiona sehemu labda watu wenye CPSP ni wengi, tunashauri utumishi tujaribie kuhamisha watu. Hatusemi ahamishwe nani, lakini tunasema jaribu kuhamisha watu kama watano waende taasisi fulani ili kuongeza nguvu katika utendaji wa kazi zao. Tumeelewana? Majukumu makuu nimeyataja manne.
Bodi hii tangu kuanzishwa kwake mwaka 2007 kwa sheria nambari 23 imekuwa na mabadiliko kadha katika kuboresha utendaji wake. Katika semina hii, meneja mitaala kutoka PSPTB ndugu Jeremia Haule akawa na jukumu mama la kuwapitisha washiriki katika matumizi ya mtaala mpya wa PSPTB pamoja na sifa za kuwa mwanachama wa bodi.
Be proud of yourself. Jipige kifua kwamba nipo sehemu sahihi. Jipige kifua sema nipo sehemu sahihi. Uko sehemu sahihi. Kwa sababu kwenye organization yoyote huwezi kukosa mtu wa procurement. Sio, umeelewa? Unaweza kukosa mwingine, lakini huwezi kukosa mtu wa procurement. Na there are standards that we guide. Kwa hiyo hongereni sana.
Kwa kuchukua kuamua kwa sehemu ya procurement na kuweza kuendelea hapo. Ila ukiwa hapa ujue kwamba una jukumu pia la kufanya mafunzo ya kitaaluma na kufanya mitihani ya bodi. Kwenye huu mtaala ambao tunazungumzia sasa hizi, mtaala mpya ambao tumeirevise, hizo document zote nitawapa, ziko pale kwa presentation, lakini zipo na zote nitawapa. Tulivyo revise mtaala wetu mpya, tuna stages au levels tatu. Level ngapi? Tatu, ambazo tutapaswa nyinyi ndio mabalozi wetu. Zingine zitawahusu, zingine hazitawahusu. Sawa? Ila tunapokuja hapa tunazungumzia zote kwa sababu na nyinyi mnatakiwa mzifahamu. Sawa? Mzifahamu kwa sababu na dogo zenu, mzifahamu kwa sababu na watu wengine ambao mnaweza kuwaambia. Kwenye mtaala wa kwetu tuna levels tatu. Level ya kwanza kabisa ambayo tunayo ni ya professional diploma. Professional diploma. Professional diploma. Hello? Yes. Hello? Professional diploma. Hii professional diploma inamuhusu mtu yeyote. Inamuhusu mtu yeyote ambaye alifanya taaluma nyingine. Kwa mfano, mtu amefanya diploma ya marketing. Ila baadaye anaona kwamba nifanye diploma ya marketing lakini nataka pia nifanye diploma ya procurement, si ndivyo? Siwezi kwenda kukaa chuo, kwenda Sauti nikakaa, au siwezi kwenda wapi nikakaa. Akija hapa tunamwambia diploma yako sisi hatu recognize. Badala yake utaanza diploma yetu upya. Sawa? Kwa ataanza kufanya mafunzo ya kitaaluma ya bodi. Yale ambayo anazungumzia practice, ndio? Kwa sababu tunaamini zile basic skills kama ICT alishasoma kule, SCL alishasoma kule, communication skills. Kwa akija huku atakuja kwenye taaluma moja kwa moja. Kwa sababu yale masomo bebeshi mengine alishayafanya. Kwa sababu kuna masomo mtambuko lazima uyasome. Masomo kama ICT na ulimwengu sasa unaendelea kwenye digital, si ndivyo? Lazima usome. Communication skills lazima usome. Sasa hivyo vyote ili tunaamini kwamba umeshavipata kule kwenye diploma yako. Kwa hiyo ukija hapa tunakwambia uanze upya kusoma diploma ya professional diploma in procurement and supply management ya bodi. Kwa hiyo utafanya mafunzo. Ukishafanya mafunzo then utafanya mitihani. Sasa pale utafanya diploma 1 and diploma 2. Professional diploma 1, professional diploma 2. Kwa sessions ambazo bodi imeweka hiyo haya mafunzo ya mitihani. Kwa sasa huwa tunafanya haya mafunzo mara mbili kwa mwaka au mitihani mara mbili kwa mwaka. Mwezi Mei na mwezi Novemba ndio tunafanya haya mafunzo. Kwa hiyo anapofanya mtihani mwezi Mei kwenye diploma, kuanzia Januari anaanza kujisajili kuingia kufanya haya mafunzo. Kama Sauti ni review center, kwa atafanya haya mafunzo. Akishafanya haya mafunzo amemaliza tayari, atasubiri dirisha la mtihani na mwezi wa tano, kwa atafanya mitihani diploma 1 mpaka amalize. Atafanya diploma 2. Akishamaliza diploma 1 na 2 atakuja kwenye graduation, atapata award ya professional diploma in procurement and supply management. Hello. Hili ni kundi la kwanza la wale watu ambao wana diploma zingine. Lakini kuna wenzetu wanafanya certificate NTA level 4, si ndivyo? Kwa kutumia NACTVET, si ndivyo? Hivi ambavyo viko chini ya NACTE, na hapa pengine baadhi ambayo mpo au hapa mpo ya sehemu nyingine. Wakati mwingine matatizo haumbiwi mwanadamu. Unaweza ukafanya level 4, NTA level 4 ukamaliza, alafu ukashindwa kuendelea na NTA level 5 na 6 kwa sababu mbalimbali. Wengine kina dada zetu wengine pengine amepata ujauzito, si ndivyo? Akaenda kulea huko, akaona taabu kwenda kurudi tena CB au kurudi Sauti, kurudi sehemu yoyote kufanya mitihani, akashindwa. Tunamaccommodate vipi? Akija bodi na ile certificate yake ya procurement, si ndio? With procurement certificate, huku utalazimika uje ufanye professional diploma 1 na ile certificate yako ya procurement. Na wapo watu wenye kesi za mtindo huu. Kwa atafanya professional diploma 1 na 2. Tofauti na yule ambaye hana hii taaluma. Yule alikuwa na diploma, si ndio? Atakuja kufanya hii diploma. Ila wewe ulikuwa na certificate ya procurement kwa maana ya NTA level 4. Kwa hiyo ukishapata hiyo NTA level 4 utakuja tena hapa uweze kufanya professional diploma 1 and 2. Kwa sababu ulikosa fursa kwenda kukaa chuoni hivi. Kwa sababu umekosa fursa, utafanya hii mafunzo yetu kwa njia ya part time kwa kutumia vyuo husika na centers husika ambazo zipo.
Hello? Ili najua nyinyi aliwahusu, ila wadogo zenu huko nyumbani wapo na ndugu na jamaa wapo ambao wamefanya certificate akashindwa kuendelea au wamefanya diploma nyingine anataka kuingia huko, sawa? Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kumpa kwamba unaweza kutumia pia window ya bodi kuweza kufanya mafunzo na mitihani kwa kupitia hii mitaala yetu ambayo tuna review. Hello?
Yes.
Are we together? Hiyo level ya kwanza, professional diploma, professional diploma. Kwa hiyo kuna professional diploma 1 na 2, utamaliza. Level ya pili ambayo ipo kwenye mtaala wa sasa ni graduate professional. Tuseme wote graduate professional. Graduate professional. Sasa kwenye huu mtaala tuliona pia tuweke hiyo block ya graduate professional. Kwa hiyo hapa nani anatubeka hapa? Graduate professional ilikuwa designed kwa sababu ya wenzetu waliomaliza diploma katika vyuo mbalimbali au waliomaliza diploma ile professional diploma ya bodi, si ndio? Mtu amemaliza professional diploma ya bodi hawezi kwenda kuendelea na huu mfumo wa vyuo, si ndivyo? Bado alikuwa ana nafasi pia kuendelea huku kuitafuta bachelor degree kama wewe ulivyo hapo. Kwa atafanya graduate professional level 1. Hii kwenye graduate professional block kuna graduate professional level 1, kuna graduate professional level 2 na kuna graduate professional level 3. Hello? Graduate professional ina ngapi? Ina graduate professional level ngapi? Ziko ngapi? Tatu. Kwa hiyo diploma tunasema kuna professional diploma 1 na professional diploma 2. Si ndivyo? Awali unapata professional diploma in procurement and supply management. Ukija kwenye graduate professional tuna graduate professional level 1, tuna graduate professional level 2 na tuna graduate professional level 3. Sasa hiyo naye atafanya kwenye session hizo za mitihani ambazo tunazisema. Session hizo mbili. Kwa atafanya graduate professional level 1, 2 and 3. Na huyu wa graduate professional level 1 ni yule ambaye amemaliza diploma ya procurement katika sehemu mbalimbali. Lakini pia kuna wengine wenzetu walifanya bachelor degree nyingine nje ya taaluma ya ununuzi na ugavi. Labda alifanya bachelor degree ya uhasibu, alifanya bachelor degree ya sheria, alifanya bachelor degree ya marketing au engineering, pharmacy. Mapharmacy wengi sana wanakuja kusoma kwetu. Lakini anaona kulingana na nature shughuli yake au kulingana kwamba hajakosa amekosa ajira huko, anaona kukaa tu, anaamua kuitafuta bachelor degree kwenye eneo la ununuzi na ugavi. Akija kama anashindwa kutumia kule chuo, akija kwetu sisi tumakaccommodate, lakini ataanza graduate professional level 1. Huyu mtu mwenye degree nyingine nje ya taaluma ya ununuzi na ugavi.
Waneni unena kuwa mgeni njoo mwenyeji apone. Ndivyo ilivyokuwa kwa mkurugenzi wa PSPTB Godfrey Mbanyi, na yeye akapata nafasi ya kuchemsha bongo za washiriki na aliyepata akapewa zawadi.
Haya, Madam Sia, ukimaliza shahada ya ununuzi na ugavi, je, utasajiliwa kwa ngazi ipi ya mitihani ya bodi? Ukimaliza shahada ya ununuzi na ugavi, first degree, unapaswa kusajiliwa kwa ngazi ipi kwenye mitihani ya bodi? Mitihani ya bodi kwa level ipi? Level ipi ya mitihani ya bodi? Umeshamaliza bachelor ya procurement, CPSP, level. Kwa hiyo wewe utaingia level ipi ukimaliza degree ya procurement? Pale pigeni makofi. Siara ameteseka lakini amesave. Ana zawadi. Namba 3. Unaitwa nani wewe? Mangana. Hakuna kugechana hapa jamani. Nyewe watani zangu hakuna kugecha mtu hapa. Namba 3. Wahitimu wa diploma ya ununuzi na ugavi wakija PSPTB wanasajiliwa katika ngazi gani? Na pale.
Basi zoezi linalofuata ni kukabidhi hizi zawadi. Atapita mmoja mmoja, sio tusogee hivi ili tupate picha ya kumbukumbu wakati mkurugenzi pamoja na meza kuu akiwa wamesimama, tupate picha nzuri ya kumbukumbu.
Ukipewa zawadi yako unasimama pale, baadaye mtafungua watu waone.
Kisha piga picha usiondoke. Unasogea upande wa pili, tutazifungua ili tujue hawa watu wametupatia zawadi gani. Basi pita mmoja mmoja, chukua picha yako ya kumbukumbu.
Namba 2
Mwingine
hapa
anayefuata, mwingine anayefuata.
Baadhi ya washiriki katika semina hii wakawa na neno la shukurani kwa Bodi ya Ununuzi na Ugavi kwa kuwatembelea na kuwapa elimu.
Kwa majina naitwa Nyamburi Makoe Katemi, ni mwanafunzi wa ugavi na manunuzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino hapa Mwanza. Ni mwanafunzi nasoma mwaka wa tatu. Kimsingi kwenye swala zima la umuhimu wa uwepo wa mafunzo ya PSPTB, kwa mtazamo wangu au hata kwa ujumla, ni kwamba mafunzo haya yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu PSPTB ni kama bodi kuu kabisa ambayo inasimamia masuala mazima ya ununuzi na ugavi katika nchi yetu hii ya Tanzania, ambapo wanahusika na kusimamia sheria, maadili na utendaji mzima wa kazi za masuala ya manunuzi na ugavi. Kwa hili swala la hii semina au mafunzo ya leo yana umuhimu mkubwa kwetu kwa sababu kama wanafunzi tunapotoka kwenye level za chini za elimu sekondari, labda form 6 au pengine diploma, inakuwa ni vigumu haswa kutambua kwamba kunazo sheria au umuhimu wa bodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao wanakuja kwa ajili ya kutuelekeza, kwa sababu sisi kama wanafunzi tunaosoma ugavi na ununuzi hatuwezi kufanya kazi, haturuhusiwi kufanya kazi katika ofisi yoyote bila kuwa tumesajiliwa na hii bodi. Sasa ili tutambue ni jinsi gani ya kuweza kujisajili, lakini pia ni sheria zipi tunatakiwa kuzifuata ambazo zitatusaidia kutenda kazi katika uadilifu na viwango vizuri ambavyo vitasaidia maendeleo ya taifa kwa ujumla, ni lazima tupate mafunzo kama haya kutoka PSPTB.
Kwa majina naitwa Jovin Samuel Singapila, ni mwanafunzi wa fani ya ugavi na manunuzi wa mwaka wa tatu. Pia ni mwenyekiti wa klabu ya wanafunzi wanaosoma fani ya ugavi na manunuzi kwa chuo cha Mtakatifu Agustini Mwanza. Kwa ujio wa bodi ya ugavi na manunuzi kwa mwaka huu katika chuo chetu kimeleta manufaa makubwa sana kwa wanafunzi wetu, sababu wanafunzi waga hatujui umuhimu wa bodi yetu. Pia kupitia ujio wao wanafunzi tutaweza kujua zaidi kuhusu maadili katika utendaji kazi kwa kitengo cha ugavi na manunuzi. Hasa kwa changamoto ambayo watu wanafanyakazi wengi wanakutana nayo wakiwa kazini, nahisi kwa sisi ambao sasa hivi tunafundishwa kuhusu ugavi na manunuzi na tunapewa maadili mema kabisa kuhusu ugavi na manunuzi, na imani tunaenda kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa sana.
Mara baada ya kukamilika kwa semina hiyo, mkuu wa idara ya ununuzi na ugavi Daktari Paul Gwalto akatilia mkazo swala la maadili.
Bodi ya Ununuzi na Ugavi iko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha au kutukumbusha wote ambao tuko katika fani hii umuhimu wa maadili katika ununuzi na ugavi. Mtaala mpya kwa kifupi, kwa sababu mimi pia kama moja ya wakufunzi katika chuo hiki, moja ya maeneo ambayo umejielekeza ni katika maeneo ya maadili, kwa sababu katika nchi yetu tumeshuhudia mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na wanunuzi, watu ambao wameaminika kufanya fani hii ya ununuzi. Kumekuwa kuna shida ya rushwa, wizi na mambo kama hayo. Sasa moja ya jukumu kubwa la bodi ni kutukumbusha kama wataalam juu ya dhima tuliyobeba katika taifa hili la kusaidia taasisi za serikali na taasisi binafsi zote tunapofanya ununuzi, bajeti ambayo imetengwa kwa ajili ya shughuli hizo ielekezwe katika kutimiza yale yanayotakiwa.
Na kuepuka njia zingine za ujanja ujanja ambazo zinaturudisha nyuma kama taifa.
Maoni hayo yakakaziwa zaidi na mkurugenzi Godfrey Mbanyi.
Na kama mlivyosikia pale ndani, niliweza kuwaeleza wanafunzi kwamba taifa linawategemea na tunataka wawe ni vijana ambao wakimaliza masomo yao wanakuja kuongeza tija kwa ajili ya kuleta maendeleo. Tunataka vijana ambao wanatoka vyuoni wakiwa na mawazo chanya kwa ajili ya nchi yao, wawe na upendo na nchi yao, kwa sababu kama wanaipenda nchi hawawezi kuihujumu nchi katika miradi mbalimbali. Na kama bodi tumekuwa tukichukua hatua kali sana kwa wataalamu wetu ambao kwa njia moja au nyingine wameshiriki katika utekelezaji hafifu wa miradi inayopitia katika michakato ya ununuzi. Na tumekuwa tukichukua hatua za kuwaita, tunawahoji kwenye kamati ya nidhamu ya bodi kwa mujibu wa sheria ya bodi ya mwaka 2007, sheria namba 23, wale ambao wanapatikana kwamba aidha walishiriki kwa njia moja au njia moja kwa moja au walitoa ushauri kwa maafisa masuuli, ushauri ambao umeingiza taasisi au serikali umeingiza hasara, tumekuwa tukitoa adhabu kwa mujibu wa sheria, ambazo adhabu zetu zimekuwa ni pamoja na kuwafutia usajili, pamoja na kuwashusha ngazi za usajili, na wengine wamekuwa wakisimamishwa kwa muda na baadaye baada ya kujirekebisha wanakuwa wanarudishwa. Hii tunaita suspension, deregistration, lakini pia huwa tuna suspension, deregistration, lakini pia tuna downgrading ya zile classification za usajili. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa, hiyo ndio dhima halisi ya kutembelea Mwanza. Na ziara kama hizi tumekuwa tukizifanya, tumezungukia vyuo mbalimbali, na mara nyingi wanaenda timu yangu, lakini timu hii kulikuwa na masuala hapa SAUT ambayo yalikuwa kati ya management yamekuwa yakiendelea ya majadiliano, ilionekana kwamba na mimi pia niwepo mahali hapa.
Ikawa asubuhi, ikawa mchana na jioni ilikatuama upande wa magharibi mwa jiji la Mwanza, ikiashiria kuwa siku imekwisha. Siku ya pili ya mkurugenzi Godfrey Mbanyi pamoja na ujumbe wake wakagonga hodi katika chuo cha elimu ya biashara CBE kampasi ya Mwanza, wakipokewa na mkurugenzi wa kampasi hii Dr. Robert Mashenene.
Ndugu mtendaji mkuu, hapa unavyoona tuna wanafunzi katika makundi mawili. Tuna wanafunzi ambao wako mwishoni kumalizia masomo ya diploma. Wanamalizia masomo ya diploma. Ninyi mnafahamu ambavyo michakato ile ya zile levels za kibodi. Mimi sifahamu sana kuhusu hiyo bodi, lakini wapo. Lakini tuko na kundi la pili la wanafunzi ambao wanafanya masomo ya digrii ya kwanza, nao wapo. Tukaona kwamba ujio wenu tuwaweke wanafunzi wote wasikie kutoka kwenu, lakini tulikuwa tumeshawagusia kwamba tunaandaa hapa CBE kukifanya kuwa kituo cha mitihani, review ya kujiandaa, lakini pia na kituo cha mitihani. Nadhani tutaomba katika mazungumzo ya timu yako nitaligusia, watu hao wafahamu, kwa sababu wao ndio wadau, wafahamu hadhi ya kituo chetu hiki, wafahamu. Lakini sisi wanafunzi tuwahakikishie kwamba tumejipanga vizuri kushirikiana na bodi.
Wanafunzi wa chuo hiki kinachozalisha maafisa ununuzi na ugavi kuanzia ngazi ya astashahada, stashahada na shahada ya kwanza wakawa na bashasha kumsikiliza mkurugenzi mtendaji wa bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi Godfrey Mbanyi. Ujumbe muhimu kutoka kwake ukawa ni kutumia vyema mitandao ya kijamii pindi wawapo masomoni na kujiandaa na maisha baada ya taaluma.
Vijana wanapenda maisha binafsi kuwa maisha ya social media. Sawa, muambie unaweza ukalifanya leo ukiwa mwanafunzi, kesho wewe utakuwa afisa wa serikali, na ukishakuwa afisa wa serikali potentiality yako ya kukua ni kubwa, si ndio? Kuna sehemu zingine ndugu yangu hutaaminika kuwekwa kwa sababu ya maisha yako ya mtandao.
Muishi kwa discipline na social media. Yaani inaweza kuharibia career yako kwa kitu kidogo sana. Hapa mnaziwa, si ndio? Sawa, tunajua unajua kuogelea, si ndio? Kwani sisi lazima tuonyeshe kwamba uliogelea umevaa nguo gani kwenye social media? Zinatuhusu nini? Umeogelea ni nzuri. Hapa coursework test nini? Sometimes you need leisure. Uende angalau upumzike, si ndio? Do we need to see that on Instagram? Is there any need, jamani? Wengine wanaposti vitu vya ajabu, yani mpaka ukija. Sasa huyu kesho atakuwa baba, huyu kesho atakuwa mama. Hivi mtoto wake akipekua. Na watoto wetu siku hizi, mimi nikitaka hii simu nimefundishwa na mtoto wangu akiwa anasoma ndo amemaliza form 4. Yaani akishika hii simu mpaka huwa ananicheka. Sasa babu ulinunua ya nini? Yaani yeye anajua vitu vingi kuliko ambavyo nabii. Kwa hiyo maana yake mtoto anaweza kuwa primary akaanza kupekua social media. Alafu anakuona wewe ndio baba. Baba. Unajua kuna vitu vingine naogopa kuongea. Kuna marafiki zangu wasije kanikoti tena. Lakini ninachowaeleza, mheshimu sana social media. Zitawaharibia.
Baada ya mawasilisho, wanazuoni kutoka CBE wakawa na maswali kwa bodi.
Binafsi swali langu linalenga kwenye ni namna gani bodi ya manunuzi na ugavi inawagusa watu wa private sector, yaani kwa maana kwamba ni bodi ambayo inasimamia na kusajili wataalamu wa manunuzi, lakini kwa macho yangu au kwa uono wangu naona nimebase zaidi kwenye watu walio kwenye government sector. Imepanga vipi au ina namna gani kuwafikia watu pia walio kwenye private sector?
Asante. Bwana Sylvester anasema bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi ni bodi ambayo inasimamia taaluma. Anaamini kwamba ni upande wa private na public, kwamba how do we touch the private sector. Nikuhakikishie tu Bwana Sylvester, uko na mlengo sahihi kabisa. Kwanza hongera sana kwa kujua kwamba bodi hii inasimamia taaluma ya ununuzi na ugavi. Kwa hiyo hongera sana kwamba inasimamia taaluma ya ununuzi na ugavi, hasa kwa sababu unaweza ukaona kwamba sound like only public, kwa sababu bado public ndio ina maso kubwa hasa kwenye employment, wanaoajiri sana ni public, sawa eh? Lakini although na private sector ipo. Na sisi tunachokifanya, how do we touch the private sector? Kwanza tunafanya ukaguzi wa kuhakikisha kwamba kazi za ununuzi na ugavi nchini zinafanywa na wataalamu waliosajiliwa na bodi upande wa public sector na private sector. Na kila mwaka, kila kota huwa tunafanya hizo kaguzi kwenye private sector. Sasa hizi kwa mfano mwaka huu, kwa kutumia mkurugenzi hapa alituruhusu tuende kwenye telecommunication industry. Tulifanya zile telecommunication industry za Dar es Salaam zote na tulitimua watu kule ambao walikuwa wahasibu wanafanya kazi ya ununuzi. Wote tulitimua kule. Wote. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunalinda hii taaluma. Hata upande wa private sector pia watu wanaajiriwa kule kwa sasa. Na tukiwa na tangazo lolote ile kwenye private sector, imetangaza halina kigezo cha usajili, moja kwa moja tuna intervene. Na hawa professionals huwa wanaturushia wakati mwingine. Tukirushia tu tuna intervene kuhakikisha kwamba kuna kigezo cha usajili wa bodi.
Swali langu ni kwamba mtu asipolipa ile annual fee kwa muda, kuna penalty yoyote ambayo anaipata?
Asante. Mwingine ameuliza swali nzuri sana kwamba sasa je, nikishindwa kulipa hizi annual fee na je kuna penalty ama je nafanya nini? Sanction ipi inachukuliwa? Kwanza ni kosa kitaratibu na kisheria kutolipa annual fee, kwamba lazima tuhakikishe kwamba tujenge ule uzalendo wa kulipa annual subscription fees ya taaluma yetu ili iweze kusonga mbele, sawa eh? Ehe. Sasa ukishindwa kulipa, ni kweli kama serikali imeweka penalty. Ukishindwa kulipa zaidi ya mwaka, sawa eh? Umeweka penalty. Na penalty yake ni nusu ya ile gharama ambayo umenani, au 100% ya ile gharama ambayo ule utakiwa ulipe. Utakiwa ulipe 50,000. Umeshindwa kulipa, utapata penalty, utalipa tena 50 tena, sawa eh? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunalipa kwa wakati katika zile annual subscription fees. Lakini ukishindwa kulipa kabisa tutakufuta. Ukishafutia utaruhusiwa kupractice na utaruhusiwa kufanya kazi. Hello? Sawa eh? Kwa hiyo tuhakikishe tunajenga uzalendo wa kitaaluma, tuone kwamba tuna obligations ya kulipa annual subscription fees without penalty. Kwani mpaka kukute penalty? Shilingi 50,000 kwa mwaka mzima.
Kama ilivyo ada, mkurugenzi Mbanye kapu lake la zawadi hakutaka kurudi nalo Dodoma likiwa limesheheni.
Likafunguka kwa ajili ya kutoa zawadi kwa washiriki waliokuwa makini kufuatilia mawasilisho kutoka bodi. Hapa ikawa ni mwendo wa kuchemsha bongo za washiriki. Wapo waliokosea na wapo waliopata na zawadi zikawa mikononi mwao.
Namba 5. Mkuu wa kitengo cha ununuzi anapaswa awe amesajiliwa kwenye ngazi gani? Mkuu wa kitengo kategori gani? Kategori gani? Hebu simama. Hebu jibu na director sikie. Awe amesajiliwa kwenye kategori gani?
Authorized category.
Kwa nini sasa ukujiamini ukasimama? Binti Makoye, unapomaliza shahada ya kwanza ya ununuzi na ugavi utapaswa kusajiliwa PSPTB. Je, utasajiliwa kwenye kategori gani? Mbona hukusimama? Mbona hukusimama?
Nitasajiliwa kwenye category ya graduate category.
Wow! Sogea pale. Zawadi yako tayari. Unaitwa nani?
Naitwa Neema Christopher Maibeni.
Ma?
Maibeni.
Maibeni. Maibeni ndio identity. Ndio. Sio mai ile mai nyingine.
Maibeni.
Ah, Maibeni, okay, identity. Namba 5, si ndio? Si namba 5? Ili uwe mkuu wa kitengo cha ununuzi unapaswa uwe umesajiliwa katika ngazi gani PSPTB? Eh? Nini?
Hapana.
Haya.
Wa kwanza kuweka.
Hata mimi
Pembezoni mwa semina hii, meneja mitaala ndugu Jeremia Haule pamoja na afisa masoko ndugu Dickson Molel kutoka PSPTB wakawa na ujumbe wakiweka bayana walioyafikia katika siku ya pili ya ziara hii wakiwa katika jiji la Mwanza.
Tunapita sana ni kutoa elimu, lakini pia kuwakumbusha vitu vya msingi ambavyo sana tumegusa swala la maadili ambalo kama vijana wengi tunatamani kuwa na maisha mazuri kwa haraka, kwa muda mfupi, hivyo inapelekea kwenda tofauti au kinyume na sheria na taratibu ambazo zimewekwa za kufanya manunuzi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunasisitiza, lakini pia kuna swala la ufanyaji wa mitihani ya bodi ambapo kuna mitaala mipya ambayo imeanza kutumika. Tunawapa watu uelewa na kuwashawishi na kuwaeleza zaidi umuhimu wa kwa nini tunafanya ile mitihani na nini faida yake.
Sisi Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi huwa tunatengeneza mitaala ya kitaaluma katika fani ya ununuzi na ugavi kwa ajili ya kuongoza mafunzo ya kitaaluma na hatimaye wanafunzi kuweza kufanya mitihani ya kitaaluma na kupata tunuku mbalimbali. Sasa katika utengenezaji wa mitaala huwa tunapitia michakato mbalimbali, lakini kikubwa tunachokifanya ni kufanya upembuzi ule yakinifu ambao tunaita curriculum situation analysis, ili kuweza kujua soko linataka nini, lakini pia kuangalia ulimwengu unataka nini, hasa kwenye eneo la ununuzi na ugavi, kwa sababu sisi hatuwezi kukaa kama kisiwa, lazima tuhakikishe kwamba mitaala inakidhi vigezo vya kimataifa. Na tunapofanya hivyo, yale majibu ya situation analysis ndivyo yanatupelekea kutengeneza ujuzi mbalimbali ambayo tunaita skills kwenye eneo la ununuzi na ugavi. Kwa sasa mitaala ambayo saizi iko sokoni tumeanza kuweza kuwataini watahiniwa kwa mara ya kwanza mwezi Novemba 2023. Mwezi Novemba mwaka jana ndio tumeanza, na mitaala hii imezingatia zaidi katika skills ya maeneo matatu. Sehemu ya kwanza ni eneo la ugavi, na eneo la pili ni eneo la ununuzi, na eneo la tatu ni eneo la usimamizi wa rasilimali, tunaita asset management. Kwa haya ni maeneo matatu ambayo mitaala hii imejikita kwayo.
Baada ya kuanza ziara katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania South Campus ya Mwanza na kisha kushika njia hadi Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Campus ya Mwanza, siku ya mwisho ya ziara ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi katika jiji la Mwanza ikiongozwa na mkurugenzi wake Godfrey Mbanyi, wakagonga hodi katika taasisi ya uhasibu Tanzania TIA Campus ya Mwanza. Swala la sheria na maadili ni jambo lililopigiwa chapuo vya kutosha katika wasilisho lililotolewa na mkurugenzi wa bodi Bwana Godfrey Mbanyi.
Procurement kama mnavyo hiyo slogan yenu, yani ukiwa mtu ukishakuwa mtu wa procurement You will be useless if you don't have ethics. Hivi tutaelewana? Yani you will be useless, bora hata ungekaa huko usijue hata kusoma A na B. Yani ununuzi unatakiwa maadili. Maadili. Na kama mtu yeyote anadhani amesoma procurement kwa nia tofauti na kuwa mwadilifu, ajue yuko karibu na jela. Huku mna jela gani maarufu? Sisi kule watu tunasegerea. Butimba. Yaani wewe ujue umesoma uko karibu na geti la Butimba. Kwa sababu ni fani na vishawishi vingi vingi vingi. Na hatupendi kuwadanganya. Si ndio jamani? Kwa hiyo unatakiwa ni mtu uliyenyoka, mtu ambaye una principles, mtu ambaye unafuata taratibu, mtu ambaye unatamani kupata maendeleo kwa hatua, si ndio? Sio unaanza leo kazi afisa manunuzi wa sehemu fulani, unataka kesho nyumba yako ifanyiwe finishing, kesho kutwa ununue usafiri, ujue ununue viwanja sijui sehemu gani, si ndio? Unaweza ukaishia pabaya. Lazima utangulize uadilifu. Na vijana wengi wamepata matatizo kwa sababu ya mambo ya haraka haraka. Wazungu wanasema shortcut is always a wrong cut, si ndio? Yaani ukipenda mambo ya shortcut ujue unajipeleka pabaya. Kwa hiyo sisi tunapita kuwaeleza vijana kwamba fani mliochagua ni nzuri mno, kwa sababu serikali inapoahidi kutoa huduma kwa wananchi, utekelezaji na upatikanaji wa huduma zile unategemea procurement, si ndio? Kwa hiyo hata kama ni kwenye platform za kisiasa, kwa mfano kwenye campaign, wanapoahidi tutajenga zahanati, tutajenga barabara, tutajenga madaraja, ujue hapo wanagusa nini? Procurement. Hakuna ujenzi bila procurement. Maana ni kwamba bila kuwa na ununuzi wenye tija unaofuata taratibu, zile huduma ambazo wanakuwa wameziahidi viongozi wetu hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kutekelezeka. Na zisipotekelezeka na watu wameahidiwa, wataanza kulaumu, si ndio? Wataona ahadi hewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lawama zitatoka kwetu zitaenda kwa viongozi walioahidi. Kwa maana nyingine, hii fani inaweza kusababisha viongozi wakapata lawama wakati makosa sio ya kwao, ni ya kwetu. Kwa hiyo vijana, mimi napenda kuwasihi tuache tamaa. Vijana wengi sasa hivi wanapata shida kwa sababu ya tamaa. Na sheria zipo, unakamatwa, umehusika na mambo ya ajabu ajabu, unafungwa. Na si kwa sababu tunasimamia mamilioni na mabilioni ya fedha za serikali na za makampuni, unakuta shtaka lako ni matumizi mabaya ya bilioni 5. Hivi unanielewa? Maana yake ni kwamba wewe tunakupeleka kwenye makosa makubwa yale ya uhujumu uchumi, yale hayadhaminiki. Si umeelewa?
Meneja ya mitaala kutoka PSPTB ndugu Jeremia Haule alikuwa na ujumbe mzito kwa wanafunzi wa TIA.
Bila wewe, charity begins at home. Sawa? Kwa hiyo wanataaluma wa ununuzi na ugavi, leo mnaonisikiliza hapa, lazima mjenge professional networks. Mna hizi association, mnaziona kama ni ndogo sana. Hizi mnasema sijui club association, si ndio? Kwa eneo la ununuzi na ugavi, kwanza mjipongeze, hongereni sana. Mmeweza kutengeneza mtandao wa nchi nzima wa Federation of Procurement and Supply, si ndio? Na nyinyi mmejiunga. Lengo la lile na bodi si ni walezi, wakati mwingine tunawasponsor nyinyi. Lengo lile ni kuwaweka muwe na network ya kitaaluma. Ndio maana wakati mwingine mnakutana labda mlikutana safari na nini kule, nilikuwa kule Arusha. Si ndio? Mlikutana yeye, kuna baadhi ya watu walikuja kutoka huko. Mnakutana pale. Lengo mfahamiane, mjenge network ya kitaaluma na muweze kusaidiana. Sio kwamba wakiwa na sheria basi unajua wale wana sheria wale. They are proud of their profession, wana sheria. Ah, mwanasheria mwenzangu yule. Si huyu mwalimu mwenzangu yule. Kwa nini tuseme huyu mwana procurement mwenzangu? Si ndio? Kwa nini tusipendane? Tupendane kitaaluma, sio kupendana huko kwa mapenzi yenu. Kupendana kitaaluma baada ya mapenzi yenu.
Pendane kitaaluma na mjenge professional networks ya kusaidiana kama wanataaluma, ili tusaidiane sisi wenyewe wenyewe, tupendane kitaaluma, sawa eh? Ni muhimu sana sana sana, na baadaye mjenge ile ethics ya kitaaluma. Yaani mtu akijua hivi, je, huyu mtu wa procurement, aidha vaa yako, tembea yako, sio unakaa mtu wa procurement huko pale nje, mamio tu unakula tu. Mamio tu njiani, kaa sehemu, kuchukua mwa wako, menya ngano kula, si ndivyo? Sio huko njiani kwa.
Kwa upande wake, afisa TEHAMA mwandamizi kutoka PSPTB ndugu Elihuruma Eliufo akawapa njia wanafunzi jinsi ya kujisajili ili kuweza kuwa mwanachama wa bodi na hatua za kufanya mitihani inayoandaliwa na bodi.
Tuko pamoja? Ile ni link ya kuingia kwenye nini? Kwenye website. Ile ya pili imeandikwa ORS. ORS kirefu chake ni nini? Online Registration System. Ina link yake ile pale, sawa? Registration.psptb.go.tz. Sawa? Kwa hiyo ukitaka kuingia kwenye mfumo wa usajili sasa, wewe ambaye utakuwa umemaliza diploma unataka kujisajili kwenye category gani? Umetoka kuhubiriwa sasa hivi. Eh? Technician. Kwa watu gani? Bachelor degree? Sawa. Kwa hiyo utaweza kupitia kwenye website yetu ili kufikia mfumo wa usajili. Kwa hiyo kuna njia mbili. Sawa? Njia ya kwanza, fungua website, utapata link ya kwenda kwenye nini? Mfumo wa usajili. Sawa? Njia ya pili, pita moja kwa moja kwa kutumia link ya nini? Ya usajili ile pale chini. registration.psptb.go.tz. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukazi note down for your reference ya baadaye. Baadaye tutapeana hizi namba kwa ajili ya huduma. Umejisajili, umekwama, kuna namba za huduma kwa wateja. Piga simu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Working days, sio kapiga simu Jumapili au usiku wa manane. Sawa? Hautapata huduma. Kwa hiyo kama utakuwa na any issues kwa ajili ya usajili, kwa ajili ya professional registration, kwa ajili ya mitihani, namba zitakuwa pale. Sawa?
Kwa kuna swali wanauliza kwenye hiyo nani ya kujisajili, kuna pameandikwa first year, second year na third year.
Okay.
Walioko diploma na certificate wajisajilije?
Okay. Ba certificate ana mwaka wa kwanza, si ndio hivyo? Diploma ana mwaka wa kwanza na wa pili, si ndio hivyo? Degree can do wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo ile fomu ina fit wote. Sawa? Kwa hiyo kama uko certificate always utakuwa ni first year. Si ndio hivyo? Diploma utaweza kuwa diploma 1, diploma 2. Degree can be mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Sawa? Kwa hiyo haina shida, wewe jisajili. Kwa hiyo tuende straight kwenye mfumo. Hii ni website yetu, sawa? Hii ni website ya PSPTB. Tuko pamoja? Vitu vya msingi. Sitaeleza vitu vyote pale. Vitu vya msingi ujue ada. Ada za kufanya mitihani, ujue ada za usajili. Mtaalamu pale ameelezea vizuri sana. Lakini zile ada ziko pale, sawa? Ujue ni shilingi ngapi, ndio hivyo? Kwa diploma kujisajili kwenye membership unalipa application fee shilingi ngapi? Eh? Siwapi majibu sahihi maana mna mitihani yenu baadaye. Haya, degree kujisajili application fee shilingi ngapi? Ah. Hiyo session nitaiacha baadaye. Sawa? Kwa hiyo ukiwa hapa kwenye website, ukienda kwenye link ya examination, kuna sehemu imeandikwa fee and nini? And forms. Pale unaweza ukapata structure fee ya kufanya mitihani yote kwa level zote. Sawa? Tuko pamoja? Kwa hiyo unaweza ukaidownload ukawa nayo for your reference. Tuko pamoja? Ukienda kwenye professional registration kuna sehemu imeandikwa nini? Annual fees ziko pale kwa category zote. Sawa? Application fee yake ni shilingi ngapi na renewal fee ni shilingi ngapi? Sawa? Hivi vitu vyote vinapatikana kwenye nini? Kwenye website. Maana kasema kutembelea website ni muhimu sana. Sawa eh? Kingine link ambayo ni muhimu pale kwenye website yetu ukiingia ni jinsi gani ya kufika kwenye mfumo wa nini? Usajili. Sawa eh?
Mwingine anaona kushika website address ni rahisi zaidi, www.psptb.go.tz. Kushika ile nyingine huwa rahisi na ni ndefu, ndio hivyo. Kwa hiyo kupitia kwenye website unaweza ukaenda straight kwenye mfumo wa usajili.
Palipo na mawasilisho hapakosi maswali kutoka kwa washiriki. Ikafika wasaa wa washiriki wa taasisi ya uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Mwanza kuuliza maswali yao na wengine kutoa hoja zao.
Kwa majina naitwa Leonard Sabuni, mwanafunzi wa Diploma 2 katika kozi ya Procurement and Logistics Management. Swali langu nitaka kujua kwamba kwa nini tunasoma kuna kozi mbili tofauti ambazo zinahusiana na procurement, professional procurement. Ambapo kuna kozi ya kwanza ambayo tunasoma sisi hapa ambayo ni procurement and logistics management. Lakini pia kuna kozi nyingine ambayo inasema procurement and supply management. Kwa nini ziwepo mbili na isiwepo moja?
Asante sana. Bwana Sabuni anasema kwa nini tunakuwa na kozi nyingi afu fani ni moja? Lakini kozi nyingi, mwingine mara procurement and supply management, mwingine procurement and logistics management, mwingine Bachelor of Business Administration in procurement. Ziko nyingi, ziko kama sita. Sawa eh? Na kimitaala huwa inaruhusiwa kuwa of the same profession with different nomenclature depending, inategemeana sasa na mazingira, sehemu ipi ambayo unataka kubobea. Na chuo pia kinatoa fani zipi. Kwa mfano unaenda NIT, labda National Institute of Transport, si ndio? Lazima hata procurement yake wanataka waikoi na transport. Kwa hiyo utakuta inaitwa procurement and logistics au procurement and transport. Si umeelewa? Lengo ni kutoa wataalamu lakini wakihusisha na kile kitu wanachokitoa. Halo? Haya, unakuta labda sehemu wanadili zaidi na logistics, labda chuo cha bandari. Ukienda pale chuo cha bandari Dar es Salaam kwa mfano, utaona wao wanapenda zaidi kama mtu anasoma procurement basi ajikite pia kwenye logistics kwa sababu ya fleet management, ya kushusha mizigo hiyo bandarini na nini na nini. Kimitaala inaruhusiwa, ila na sisi tulichokuwa tunapambana tu, kuna kipindi fulani ilileta shida kidogo kwenye ajira, kwenye utumishi, na tumshukuru sana, tumpe maua yake mkurugenzi kwamba alienda pale akapush hizi fani zote ziwe zimeingia kwenye kodo ya ajira. Tumpigie makofi. Pale ambapo ilileta shida, aliandika barua na alienda mwenyewe physically, na baadaye hizi fani zote zikawa zimeingia, mpaka wale ambao walikuwa wanapata tabu wamefanya business administration wana specialize kwenye procurement kama Sauti. Sawa? Sauti walileta shida sana, lakini vijana baadaye akaenda kupambania kusema jamani, hizi fani zote kitaaluma kimitaala inaruhusiwa, na hii ame specialize huku, na mimi ndio naweza kwa mujibu wa sheria nina define hizi qualifications za kwa watu wa ununuzi na ugavi kama bodi ya kitaaluma. Kwa hiyo zote zikapita. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Anayesoma procurement and logistics, anayesoma procurement and supply management, wote msiwe na wasiwasi. Mpo katika mikono salama na mpo tayari mnatambuliwa na hizi competent education authorities, TCU na NACTVET. Halo? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi Bwana Sabuni, sawa eh? Hii inaruhusiwa kitaaluma.
Naam, kama ilivyokuwa mwanzoni mwa ziara hii, Mkurugenzi Godfrey Mbanyi akaweka kapu la zawadi mezani, lakini ili kuipata ilikuwa lazima upate maswali atakayokuuliza.
Haya, tunaanza. Mwenye namba moja nani? Haya jamani, tusikilizane. Kama umepatia mtasema, kwa sababu wote sisi hapa tuna test listening skills tangu tulipoingia hapa mpaka muda huu, sawa? Sisi hatuingii huko kuwauliza mambo ya EOQ sijui nini, mambo ya partial deliveries na nini, instant deliveries, hizo sisi hazituhusu. Swali la kwanza. Sasa kuna mkono wa mtu yule mkono. Ni nani huyo anatufanyia mchezo? Ni wewe mwenyewe. Haya, swali la kwanza. Mr. Technician, naomba usikilize swali la kwako. Unaitwa nani kwanza?
David Saitoti.
Nani?
David Saitoti Mesetu.
Semini. De?
David Saitoti Mesetu.
David Saitoti Miseki. Ah, huyu ni nani? Yo, nani? Subai. Ah, ya. Nimepatia. Unapomaliza shahada ya kwanza, unapomaliza first degree, unapaswa kuja kusajiliwa bodi. Swali ni kwamba utasajiliwa kwenye level gani? Jamani, hili swali ni la Saitoti, si ndio? Maswali ninayouliza ni rahisi sana. Kwa hiyo unaweza ukawa prompted kushout. Sawa? Hata kama jibu nalifahamu, usiseme. Sawa? Tunataka aseme yeye. Ukishamaliza shahada ya kwanza, ukija bodi utasajiliwa kwenye kategori gani?
Ya, nikishamaliza shahada ya kwanza nitajisajili kwa graduate category.
Simama hapo. Namba 2. Unaitwa nani?
Leonard Sabuni.
Ah, wewe ndio Mr. Sabuni. Swali lako la pili nasema, ukimaliza shahada ya ununuzi na ugavi, je, ukija kufanya mitihani ya bodi utasajiliwa katika ngazi ipi ya mitihani? Yaani ukimaliza shahada ya kwanza ya procurement, unakuja kwa ajili ya kufanya mitihani ya bodi, utaanzia ngazi gani ya mitihani? Level gani?
Technicians.
Haya, tunaomba ukae.
Na waliopatia maswali wakapata zawadi zao na kupiga picha ya ukumbusho na viongozi wa bodi. Kisha neno la shukurani likatolewa kutoka kwa wawakilishi wa taasisi.
Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru bodi yetu ya manunuzi taifa kwa kuweza kuja kuwa pamoja nasi kutukumbusha mambo mbalimbali ya taaluma yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kwa kutenga muda wenu na pia kuwa tayari kutusaidia hasa kwenye mambo ya taaluma. Tunawakaribisha pia siku nyingine.
Na mkurugenzi Mbanyi akawaaga washiriki wa semina hii, na ikiwa ni kituo cha mwisho cha ziara ya bodi ya ununuzi na ugavi katika jiji la Mwanza.
Kwa niaba ya timu yangu tunawashukuruni sana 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 wanafunzi wa TIA kwa utulivu wenu. Tunaushukuru uongozi wa chuo kukubali kutupa nafasi ya kuongea na ninyi. Madam Doris, Madam Monica, fikisheni shukrani zetu kwenye management. Mmekuwepo na sisi, mmetuhost vizuri, lakini vijana wenu pia ni watulivu. Aya, nadhani sasa hivi vyuo vinabadilika. Kulikuwa na kipindi fulani yani wana vyuo yani ilikuwa ni shida, si ndio? Lakini very disciplined, tumekaa vizuri kwa nidhamu, yani hadi raha. Yani kwa kweli safi sana, excellent. Na hii si ndio tunaipenda, yani tunafurahia kitu kama hicho. Kuna sehemu fulani Shamima, najua tulienda chuo fulani, kanda fulani hivi ya kwenda sehemu fulani huku. Yaani wanafunzi kama nusu wote wakatuachia ukumbi, tukabaki peke yetu, wengine wakawa wanasimama dirishani. Yani it was completely highest degree of indiscipline. Lakini hapa mambo yamekuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo sisi tunawashukuruni sana, karibuni Dodoma, wale wote ambao mtakuwepo Dodoma, lakini muendelee kutamani kulitumikia taifa lenu kwa uadilifu mkubwa na maadili kwa ajili ya watu wetu. Sawa jamani? Tuondokane na vishawishi ambavyo vinaweza vikatuharibia career yetu, vikaharibu mustakabali wa maisha yenu ambayo mnayatamani. Tukae katika professionalism, hakika tutafika mbali sana. Sawa jamani? Baada ya kusema hayo, nasema asanteni na Mwenyezi Mungu awa.
Hii ni ziara ya kikazi iliyofanywa na bodi ya ununuzi na ugavi katika jiji la Mwanza ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji Godfrey Mbanye, na imewafikisha katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza, Chuo cha elimu ya biashara CBE kampasi ya Mwanza, Na taasisi ya uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Mwanza. Ziara iliyokuwa na lengo la kutoa elimu kwa wanafunzi wa taaluma ununuzi na ugavi, sanjali na matumizi ya mtaala mpya wa PSPTB, sifa za kuwa mwanachama pamoja na kufanya usajili wa mitihani ya bodi. Na kufika hapo naweka nukta katika makala haya kwa siku ya leo. Kwa niaba ya kitengo cha masoko na mahusiano kutoka PSPTB, msimulizi wa makala haya naitwa Martin Nyoni. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.